Changamoto fulani ambazo zilinifika.
Yeah.
Kwa hiyo nikajikuta nimepata idea hiyo ya kuandika kitu kinachoitwa Tuombe. Na nimeandika kama nimemwandikia mpenzi hivi kwamba tuvumiliane sana, tuombe Mungu tutafanikiwa inshallah. Yes.
Unahisi kwa hawa dada zetu wa saizi hao huu ujumbe unaweza ukauelewa kweli?
Sana.
Yaani huu watausikia, wataenda watastream ngoma, lakini ujumbe unaweza yani tuvumilie tuvumilie.
Wataelewa. Unajua kuna watu Kuna watu Wataelewa.
Yeah.
Yeah.
Ila mimi nikiwaona wengi naonaga kuangalia mwezi mmoja, wiki tatu, hata kuna mwingine siku mbili tu, yani asubuhi unamuimbisha, jioni gesi imeisha, una hela ya gesi, asubuhi ukiamka ukituma message ujibiwi. Sasa itabidi utumie nguvu mzee mpaka waelewe.
Hapana, wapo.
Okay, noma sana. Shughuli za muziki unazifanyia wapi haswa?
Mimi shughuli za muziki nazifanyia Kinondoni. Yes.
Kinondoni.
Yeah.
Okay, so maana maeneo haya tunacheza sana.
Sana sana.
Noma sana. Project ya Bosi ilichukua muda gani kwenye uandishi, lakini pia recording ilichukua muda gani?
Kuandika haijachukua muda. Kuandika nakumbuka hii ngoma niliandika saa 9 za usiku. Saa 9 za usiku mpaka saa 11 alfajiri nilimaliza kila kitu.
Na uliandika ukiwa wapi?
Yaani nilikuwa chumbani ghetto.
Okay. Yaani umelala, umeshtuka, umeota na nini?
Nimeshtuka, yani kwanza nililala na hiyo kitu kwa sababu ndio maana nasema hiyo idea ilikuja kwenye uhalisia. Yaani hiyo ngoma ina uhalisia kabisa na kitu ambacho nimekiimba humo. Yeah.
Ambacho kinakuhusu wewe mwenyewe.
Yaani kabisa kabisa ile natural yani.
Kwa hiyo shemeji pia anaambiwa tuombe.
Ndio hivyo yani ndio kifupi ipo kama hivyo lakini iko hivyo.
Tumpigie simu athibitishe kama uliamka usiku.
Sasa hivi sasa mambo yashabadilika.
Aha. Au sio?
Yeah.
Basi sawa, mimi nakuelewa. Nikajua labda tupige simu hapa tu prove bwana aliamka saa 9 kweli huyu. Akawa anaandika ngoma ama kuna namna zilikuwa zinafanyika. Noma sana. Video ameshoot nani? Na kwanza tuanze, ngoma umeifanyia kwa producer gani?
Producer Cheche.
Cheche, wapi hiyo?
Hiyo yule yuko Biafra pale.
Biafra.
Yeah, Biafra.
Yeah, Kinondoni moja hiyo. Chupa ameshoot nani?
Chupa ameshuti cameraman mmoja hivi anaitwa Mkwala.
Mkwala.
Mkwara.
Okay. Noma sana.
Noma sana.
Mpaka limeachiwa mapokezi yake unayaonaje? Wewe kama wewe kwa upande wako, plani zako zilikuwaje?
Nashukuru. Plani?
Yaani plani kwamba nikiplani hichi kitu nataka kifike sehemu fulani ama natamani kifike sehemu fulani.
Plani bado zipo ambazo zinaendelea ndo kama hivi. Ndio maana tumefika ili eneo kwa ajili ya kujipambania ili tufike tuendelee kufika juu zaidi, na kitu hichi ambacho nimekifanya, matarajio yangu ninatarajia kiwe kitu kikubwa sana. Ya, kiwe kitu kikubwa sana, yani kilete, yani kifike kwa watu wengi namaanisha, yes.
Okay. So mpaka saizi unaona kabisa vitu vinakuridhisha.
Vitu vinaridhisha, alhamdulillah.
Ngoma yako unatumia njia gani kuhakikisha kwamba inawafikia watu mbalimbali na watu wengi ambao wako sehemu mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania?
Ya, na platform. Mimi ngoma yangu na posti katika platform yangu. Katika mitandao yote ya kijamii mimi napatikana.
Okay.
Yes, na ipo huko kote kote ipo.
Noma.
Yes.
Ni digital platform ngapi ambazo unatumia kudistribute kazi zako?
Na YouTube, Instagram, TikTok, kwenye Facebook pia, yani kote kiufupi ni nyingi. Yes.
Okay. Noma sana. Kwa hiyo mtu akihitaji kuipata hiyo project ya Tuombe Aende hizo sehemu.
anaipata. Aya, akienda hizo sehemu anaipata.
Jina ambalo akitaka kukusearch na kupata,
aandike Vanco Vibe.
Vanco Vibe.
Vanco Vibe akitaka ituombe andike Vanco Vibe tuombe anaipata.
Noma sana. Tunaweza tukapita na akapela kidogo alafu then turudi tumalize alafu kila kitu kikae sawa.
Yeah, tunaweza tukapita.
Hebu tupige akapela kwa sababu sauti hairuhusu.
Inaruhusu sana.
Basi sije kwa ushapiga kelele sana, Unajiandaa na sio Ijumaa hii vibe inaanza jioni kidogo pale pa, pa, pa.
Hamna.
Hivyo au sio? Noma sana. Okay, let's go.
Nimekopa vocha tu kwenye simu, Dar es Salaam mambo magumu yo, mambo bado magumu sijali, nishapiga didebe ni hatari, miguu yangu ndo shaifanya gali, napambana ile mbaya, nishatinga kwa mlango kwa gali, Kigamboni kwa fundi baskeli, mitihani napita ujue, siku moja kwangu dawa, na wala usiogope, pokea iko sichoke, Wadanganye walishe wana, wambie nitakuja kesho, na wala usiondoke, maneno yasikutishe, kula mulenda na matembere, nitakuja na mapochopocho. Ah, yes.
Hivyo yani, wasikutishe nini, tulia, unajua eh?
Yeah.
Eh bana, shemeji ambaye yupo kwa Vanco, inabidi utulie. Ukiambiwa bwana vitu havijakaa sawa unaelewa. Sasa kuna mtu kimwambia bwana vitu havijakaa sawa, no, wewe kuna mtu mwingine haiwezekani, zamani ulikuwa unatoa, sasa hizi imekuwa namna. Ah, relax bwana, tuombe then vitu vikaa sawa.
Yeah.
Narudi kwenye mfumo, au sio? Noma sana.
Mungu kila kitu kinaenda sawa.
Noma sana. Management vipi?
Eh bwana, mimi management sina.
Aha.
Yes, management mimi sina, najipambania mwenyewe. Mpaka hapa nilipofika najipambania mwenyewe na washikaji tu hivi kama hivi tunavyosema maproducer wanatusupport mabraza, lakini ile nani kubwa bado hatujaipata.
Okay. Lakini tunatafuta.
Ndio tunatafuta.
Noma sana. Ma show ma club haya performance nini?
Hizo zinapatikana, ndio hizo za kwenda kujitafuta ili mradi tunapata hapa pa kujifikiza.
Okay. Noma sana. Neno la mwisho la kumwambia msikilizaji ambaye anakusikiliza right now for the first time kwenye Funky Friday ya Plus 255 Global Radio, na ameshamjua Vanco ni nani, kafanya kazi gani, lakini sasa kuna kitu ambacho natakiwa umwambie wewe kama wewe sasa, ni wewe uongee na shabiki yako kupitia kamera hiyo hapo.
Yes. Eh bwana, huyu unayemwona hapa.
Sogea kwenye kipaza, sogea kwenye kipaza.
Yes, yeah. Eh bwana, huyu unayemwona hapa ni Vanco Vibe Shanta Beach Boy Ndula toto la mjini, brother mtakashi mwenye utakashi wake. Kwa nini naitwa utakashi? Kutokana na nilivyo brother, kama unavyoniona mimi mtu fulani wa muda wote, yani nakuaga tu niko vibe, yes, niko vibe. Ni kikubwa cha kukuomba ndugu yangu Tanzania mwenzangu, ndugu yangu msikilizaji, yeah, mimi ninaomba support kutoka kwako. Nina vitu vingi sana vya kufanya na nyinyi. Nina vitu vikubwa sana vya kufanya na nyinyi. Pasi na nyinyi siwezi kuwa mimi. Support yenu itanifanya nifike ninapoelekea. Ya, nahitaji mdhamini, kama kuna mdhamini apatikane, yani nahitaji aweze kuniinua hapa nilipo ili tukafanye vitu vikubwa zaidi. Lakini hii sio hii tu ya Tuombe, na ngoma nyingi sana nzuri kubwa ambazo zitakuja katika masikio yenu, zitakuja katika redio zenu, zitakuja katika TV zenu, mtaziona na mtafurahi. Ya, iko ndo kitu ambacho nawaambia, nahitaji support kutoka kwenu.
Bana huyu hapo mwanangu kashaongea, Beach Boy, Shante, Vanco, kikubwa ni support kutoka kwako. Hakuna kitu kingine ambacho yeye anahitaji, anachohitaji yeye ni support tu, au sio?
Yes.
Noma sana. Sasa mimi nitaka this time to switch, alafu mwanangu kwanza auwe na freestyle moja hapa, alafu then tuwe tumemaliza kabisa. Kuna nani nidai? Kuna ninachodaiwa? Kitu gani ambacho sijakuuliza na natamani kuongea kwa dakika moja? Kitu ambacho sisi sijakuuliza kabisa.
Kitu ambacho hujaniuliza kabisa na nahitaji kuongea?
Yeah.
Mimi naona anaona hamna.
Kila kitu kipo poa kabisa.
Kila kitu kiko sawa kwa sababu nimeongea na Watanzania na imani kabisa itakuwa wamenielewa.
Basi haina noma. Kila kitu kimekaa poa. Mwanangu pale.
Mimi labda niseme tu kwamba kwa yeyote ambaye atakuwa amevutiwa baada ya kusikiliza hiyo ngoma yangu ya Boss, lakini pia baadhi ya ngoma ambazo nimezirelease huko nyuma.
Yeah.
Basi sijui tutaruhusiwa kutaja mawasiliano yetu.
Unaruhusiwa, yani kikubwa tu akikupigia, maana kuna watu nao huko saizi wanatafuta ndoa. So wanaanza kukupigia bwana Tino, mimi nimekusikia kakaangu sasa. Unajua zile pale. So unaweza ukataja ngoma ambayo namba ambayo inapatikana ili muweze kufanya kazi, kwa sababu kazi ni kitu cha msingi sana. So unaweza kutaja pia.
Ya, napatikana kwa namba hii hapa 06 16 611 838. Ukinitafuta hapo napatikana, lakini pia kwa Instagram nimeshataja, kwa hiyo kini DM hapo kama una nia nzuri na mimi, basi mimi napatikana, tutaongea, tutakubaliana na mambo mengine yataendelea.
Noma sana. Okay, namba ndo hizo hapo zimetajwa, so fanya hivyo mwanangu, kazi zinaongea sana. Mimi nadhani tukimaliza nitapiga hizo ngoma zote na utapata kuwasikia na utasikia. Ukisikia piano unajua kabisa piano hili bwana ni la mwanangu pale. Ukisikia ngoma fulani, drill fulani hivi, trap fulani hivi, unajua kabisa hii ni ya Baby GMG. Ukisikia bongo flavor fulani imetulia, unajua kabisa hiyo ni ya mwanetu Vanco, au sio?
Noma sana, tuendelee kustiki. Ngoja mimi nifanye utaratibu mmoja hapa, alafu kila kitu kiweze kukaa kama vile ambavyo kinatakiwa kukaa, kwa sababu tuko nje ya muda by the way. Na ukiwa nje ya muda unaweza kufanya hata vitu vitatu kwa mpigo, na ni swala ambalo linawezekana na hakuna ambacho kimekwama. Nadhani Baby GMG tumalize na freestyle, alafu kila kitu kitakuwa kimekaa pale ambapo kinatakiwa kukaa, kwa sababu hiyo hapo, au sio? Okay. Okay. Unalipata hapo?
Anzisha sasa.
Yes. Aha.
Yeah, let's get him, man. Yeah. Baby GMG.
Yeah, man.
Gang. Yeah. Yeah. You don't stand on what you say, or you can put your blame on me. You can tell me what to say. I paid for all this shit you see. All that posting like you gang, you don't deserve to die like this. They can tell me on my face they had to go backyard and shit, nigga. All my shit legit. In this world I came alone, why should I die about a girl? In the cut me and my twin, smoking dope, you know Willy. You can catch me in the mix if it ain't about no peace. Dog nigga, we got many. Me and Poker, we had to take a van. And I told big boy, if I go up, we gotta get a gun. And a nigga hard as me, I know for sure this love shit mine. Talk to who, I talk to time, I know for sure I'm one on one. Dog nigga, now I don't have to explain myself, they know that I'm a dog nigga. And the shit here come with fame, I know that I am beautiful. All I see out here is hellcast nigga, I'm a hell dog. Too much flashes on my set, like I'm Ego Beko. I'm a dog nigga, I'm a dog nigga, I'm a dog, I'm a dog nigga, I'm a dog nigga, I'm a dog, I'm a dog nigga, I'm a dog nigga, I'm a dog, I'm a dog nigga, I'm a dog nigga, I'm a dog nigga. Yeah, Baby GMG in this bitch, get it with me. Let's get it.
Noma sana, noma sana wanangu. I hope mpata kusikia hiyo, tunaweza kusema kwamba ni freestyle fulani hivi ya kibabe, alafu Unyamwezi unakuwa umezingatiwa sana wanangu, au sio? Mimi niseme kwamba sina la ziada, nimemaliza na wanangu kwa staili hiyo hapo, alafu vitu vingine vinaendelea kuwa sawa. So tuendelee kustick na +255 Global Radio. Everything is good, everything is okay. Humu ndani kila kitu kinakaa poa sana. Wakati huo, mwanangu.
Yeah, brother.
Yeah, niambie.
Yeah, kuna kitu nilikuwa nimekisahau kidogo kuhusu namna ya mapatikano yangu.
Aha. Yeah.
Mawasiliano, yes.
Okay.
Yeah, bwana, mimi napatikana kwa namba 0710 92 94 25.
Okay.
Yes, 0710 92 94 25. Hiyo iko WhatsApp. Ukinipigia muda wote niko hewani, tunaweza tukaongea, tukafanya mawasiliano, mambo yakaenda sawa.
Okay. Noma, haina noma wanangu. Haina noma kabisa, haina noma, haina kwekwere, everything is good, everything is all right. Noma sana. So nataka tukastiki kusikiliza hizi ngoma za washikaji ambazo zimeachiwa hapa, alafu kila kitu kitakuwa kimekaa mle ambapo kinatakiwa kukaa, kwa sababu hatuna kitu kingine cha kupoteza na wala hatuna muda wa kupoteza. Everything is good. So nahisi tuanze na ngoma ya Boss, alafu vitu vingine pia viweze kuendelea na vitu kama hizo hapo, au sio?
Noma. Noma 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 hiyo hapo. So enjoy mziki mzuri kutokea kwake Tino. Ngoma inaitwa Bosi, au sio? Maokoto fulani inakuwa mziki mwingi sana amezingatiwa ukiwa tajiri nini Ijumaa kama hii hapa. Kuna sisi tunajisogezaga pale, unajua ile tajiri sababisha basi jambo bwana, fanya jambo Ijumaa hii tusikae kinyonge. Noma sana Bosi hapo ya Tino, then itafuatia ngoma ya Baby GMG ya Mula, then itafuata na ngoma ya Vanko inaitwa Tuombe, au sio? Hii ni Funky Friday, mimi naitwa H+_Hasich, the only copy remaining in town. I'm the voice Mr. Right Now. Tuendelee kustick mpaka saa 3 kamili za usiku. Everything is on.
Kiwanja kipi tukaspendi, tukapande boti leo.
Record. Oh my God, genius baby.
Bossy, bossy, bossy. That's my name. Bossy, bossy, bossy. Call me again. Bossy, bossy, bossy. That's my name. Bossy, bossy, bossy. Niiteni bosi leo, nipeni location wapi kuna trendi, nimejaa noti leo, tutimbe kiwanja kipi tukaspendi, tukapande boti leo, dada la kujibana misipendi, nimejaa noti leo, tutimbe kiwanja kipi tukaspendi, habari za kujenga mwakani, mwakani, leo ni mwendo wa bata batani, oh, batani, habari zako za kujenga mwakani, mwakani, leo ni mwendo wa batani, oh, batani,